Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naomba tuwe watulivu kidogo. Hadhara hii ni kubwa na naomba tusikilizane. Nadhani tunapopiga makelele hatujui kwa nini tupo hapa. Na hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa namna yoyote itakavyokuwa, panapokuwa na mkusanyiko kama huu na anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tufahamu ya kwamba yupo kwenye viwanja hivi,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam.
na mabwana ambao wametulea kiroho wapo kwenye hadhara hii. Sasa ningependa kukuombeni sana tuwe watulivu na kila mmoja awe amehudhurisha kwamba tupo kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwe watulivu kweli kweli. Ndugu zanguni, mimi nimesimama hapa, naitwa Alhaji Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, wilaya ya Kinondoni. Nimesimamishwa hapa kwa lengo la kusema neno kisha nimkaribishe makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nafasi ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam yupo katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mimi kwa nafasi yangu mimi ni mdogo, ndo nidhamu ipo hivyo. Na chombo hiki ni chombo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
JMAT ni chombo cha Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini nasema ni chombo cha Bwana Mtume Muhammad? Maisha ya Bwana Mtume Muhammad, hebu tuyasome maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Alikuwaje? Miaka yote aliyoishi Maka, miaka 18 kama sikosei, anazungumza tu neno moja tu, anatamka neno moja tu, anawatamkisha neno moja tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini Makuraishi wa Maka walivyokuwa kwa tabia yao ilivyo, hawakumpa ushirikiano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nafasi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akaona hapana, pengine nikienda kwetu umamani kwetu Taif nitakuwa salama. Wallahi, alipofika Taif Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimpopoa mawe kama hawamjui, wakati huyo ni mtoto wa ndugu yao Bi Amina, ndio nyumbani kwao Taif, umamani kwao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametoka ubabani Maka ambako Makuraishi wa Maka wamemfanyia vitimbi vingi, anakwenda umamani kwake wanamfanyia mambo zaidi ya Maka, wamempopoa mawe kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona inakuwaje, kawaambia masahaba wake, nendeni Habasha, kule kuna mfalme Mnasara, lakini huyu atawapokea vizuri, huyu ni mwadilifu, nendeni mtakuwa salama. Wallahi, wamefika kwa huyu bwana Najashi Mkristo, sijui kama mnanielewa. Safari ya kwenda Madina haijaanza, Uislamu unaingia Habasha kabla ya Madina, na unamkuta mtu anaitwa Najashi Mkatoliki, Mkristo, Nasara. Lakini wale wafuasi wa Najashi Wakatengeneza maneno mabaya baadhi yao, kwa sababu kulikuwa na unafiki umeingia pale, palikuwa na watu walipenyeza maneno yakamfikia. Hawa watu wamekuja wanamsema vibaya mtume wenu, hebu waleteni kwanza. Wakaletwa. Hebu niambieni, mnamzungumziaje Isa ibn Maryam? Yesu mnamzungumzaje nyinyi? Saidina Jafar akasoma Suratul Maryam. Wote tunafahamu Suratul Maryam namna ambavyo imezungumzwa na namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyobashiriwa. Najashi aliporomoshwa machozi akasema, kitabu chenu na chetu sawa sawa, kaeni hapa mweneze na mtangaze kitabu chenu na dini yenu kwa salama na amani. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jemati au sio jemati?
Allahumma salli wa sallim.
Sijui kama mnanielewa. Lakini kama haitoshi ndugu zanguni, huu ni umati Muhammad. Sisi ndio wenye haki zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Tabia zetu tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Tabia yetu tumuige Saidi Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz.
qaddas Rasul aziz
Tabia yetu tumuige Sheikh Uwesu Ahmad Waliyullah.
radhiallahu anhu,
Tabia yetu tumuige Sheikh Salim Mtimkavu. Bwana mkubwa huyu amefanya kazi kubwa sana na matunda yake ndiyo haya.
radhiallahu anhu,
Mimi nataka nikuambieni, mimi nimebahatika kukaa na bwana mkubwa huyu lao kwa sio kwa muda mrefu, na nimepata baraka zake. Mimi nimshukuru sana Sheikh Idi, amesababisha nikafika nyumbani kwake bwana mkubwa huyu na nikapata baraka na dua kutoka kwake. Yako maneno aliniachia akasema, Sheikh Majaliwa, usiache kunitaja taja katika maisha yako, usiache kunitaja taja. Na mimi nataka nikuambieni, kuna siri nataka nikupeni hapa. Jina langu limebadilishwa, naitwa Alhaji. Sio kwa mapenzi yangu, Allah amependa niitwe hivyo. Lakini hebu mniulize, kilichonipeleka mpaka nikafika huko, fedha nimetoa wapi? Wallahi wabillahi, sikuwa na fedha, lakini kupitia Mtume Muhammad sasa, kupitia Sheikh Salim Mtimkavu, kwa kumtaja kwake, napigiwa simu, bwana wewe jiandae uende ukahiji.
sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli.
Sasa nakuambieni mabwana, najua hapa kuna watoto wake, kuna wajukuu zake, mnisikilize kwa makini, fuateni maelekezo ya shekhe na msiache njia ya shekhe, na kila mmoja atie nia mwakani aondoke kwenda hija.
Amin, amin.
Na sisi sote hapa tumsalie Bwana Mtume sallallahu kwa wingi, ili tufike Maka tukamdhuru Bwana Mtume sallallahu Madina. Nimeona niyasema haya bwana, naomba niwe radhi, umenibinyabinya, lakini naomba unisikilize. Niliona niyazungumze haya bila kuwaambia watu kuhusu daraja ya Bwana Mtume sallallahu, kuhusu daraja ya Sheikh Salim Mtimkavu, wataelewa saa ngapi?
Radhiallahu.
Niwe radhi Sheikh, maana lazima niwe mkweli, kanibinyabinya muda umeisha, lakini mimi nikaona lazima nizungumze kweli. Sasa tupate faida, mashekhe zetu tusiwadharau, tutawasali kwao, na wale wenye kutudharau katika kutawasali kwa mashekhe zetu tuwaache kama walivyo, sisi tufanye haya. Lakini kama nilivyozungumza, JMAT ni chombo kikubwa, kina nafasi kubwa, na mimi niseme shekhe wetu Sheikh Alhadi Musa Salum, mimi sintomzungumza kwa leo hapa kwa sababu wako viongozi wangu watamzungumza sana. Mimi niseme tu kwamba namshukuru sana Sheikh Alhadi Musa Salum na uongozi mzima taifa kwa namna ambavyo wanalisaidia taifa hili kuleta amani na utulivu na mshikamano wa kinchi. Shekhe nakuomba Shekhe Masenga, tafadhali. Shekhe Yasin Masenga, katibu wetu wa mkoa JMAT, nimepewa nafasi ya kusema neno nimkaribishe Shekhe Mawinda, lakini naona nafasi yangu ni ya kukaribisha wewe. Nimeambiwa nitulie kidogo, alafu baadaye atakaribishwa. Basi mimi ya kwangu itakuwa ni hayo. Niliona nizungumze machache hayo, najua itakuwa sio machache, si ndio? Yamezidi, lakini kwa sababu tuko kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nadhani tutakuwa tumevuna faida.
Lengo kubwa hapa ni kufaulu, na ili ufaulu nidhamu na adabu, na adabu kubwa ni kuwa chini na kusikiliza mashekhe wanasema nini. Ukifanya hivyo basi utakuwa umefaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu wa rahmatullahi.